Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hoja ilikuwa ni kwamba tujadili maeneo haya mengine, halafu ndiyo tuje kujadili bajeti kuu. Sasa hoja ya kwamba bajeti kuu kwanza uijadili mwanzo, halafu ndiyo ujadili hizi bajeti nyingine, ni kwamba unahitaji ujue fungu liliopo ni kiasi gani, halafu hilo fungu ndio uligawe kwenye matumizi mbalimbali ya wizara mbalimbali ya mipango mbalimbali. Kwa sasa tunaanza na kutazama kila sekta au kila wizara, halafu tunafanya majumuisho. Sasa si mbaya sana kwa sababu pia mwezi wa Machi nadhani waziri wa fedha huwa anatoa tamko la ukomo wa bajeti, ukomo wa bajeti, ukomo wa matumizi. Kwa hiyo alau wabunge kama wamefuatilia ile hotuba ya ukomo wa bajeti, basi wanaweza wakatumia ule ukomo wa bajeti ikawa kama ni kielelezo cha kuweza kutazama kila wizara itatumia fedha kiasi gani. Kwa ujumla, bajeti ni nyenzo muhimu ya sera ya serikali, na bajeti kwa kweli ndio kioo cha mapato na matumizi kinachoonyesha maeneo ambayo serikali itayapa kipaumbele. Kimsingi, serikali inapaswa kukusanya mapato toka kwa walipa kodi kwa uadilifu na kupanga na kutumia mapato hayo kwa uangalifu katika maeneo yatakayochochea ukuaji wa uchumi na kutoa huduma bora kwa wananchi na kuchochea maendeleo kwa ujumla. Kwa Tanzania, malengo mapana ya bajeti na ya uchumi kwa ujumla yanapaswa kuwa kukuza uchumi alau kwa asilimia 8 mpaka 10, na matunda ya kukua uchumi huu yaweze kuwafikia wananchi kwa kuongeza ajira, kuongeza vipato vya wananchi wa kawaida, na vile vile uchumi usiyumbishwe kwa mfumuko wa bei, ukosefu wa fedha za kigeni na thamani ya sarafu kuporomoka na kupanda bila utaratibu maalum. Uchumi unapoyumbishwa na mfumuko mkubwa wa bei au thamani ya sarafu kubadilika badilika kwa kiasi kikubwa, unapunguza motisha ya sekta binafsi kuwekeza katika uzalishaji wa mali ambao unaweza kukuza uchumi na kuongeza ajira. Ili uchumi usiyumbe, ni muhimu kuwa na nidhamu katika sera za mapato na matumizi, na vile vile mfumo wa kodi na taratibu za kufanya biashara zijulikane wazi, zitabirike na zivutie uwekezaji ndani ya uchumi huo. Madhumuni ya sera bora za matumizi ya fedha za umma ni kuwa na nidhamu katika matumizi, fiscal discipline kwa Kiingereza, kupanga na kutumia fedha kufuatana na vipaumbele vya sera na kuwa na usimamizi mzuri wa matumizi ya siku hadi siku. Usimamizi mzuri wa siku hadi siku unasisitiza kuwepo kwa tija katika matumizi ya serikali, value for money. Gharama za kununua bidhaa na huduma ziwe za chini, huku ukizingatia ubora wa bidhaa na huduma zenyewe. Matumizi ya serikali yafanikishe malengo ya sera. Kwa mfano, fedha zinazowekwa katika sekta ya elimu zifanikishe watoto wapate elimu iliyo bora. Mara kwa mara tunapima tu kwamba kuna watoto idadi fulani wako shule, lakini watoto wanaweza kuwa wanakwenda shule lakini hawaelimiki. Watoto wanamaliza darasa la saba Ukimuuliza 5 mara 8 ngapi, anahesabu vidole. Kwa hiyo bajeti, matumizi ya serikali yalenge kufanikisha matokeo yanayohitajika. Kama watoto wanakwenda shule, lengo si watoto kwenda shule na kuwa darasani, watoto waende shule na waelimike kwa kuwa huko shuleni. Bajeti isiyotabirika inahujumu vipaumbele vya sera na matokeo ya matumizi ya serikali. Ikiwa fedha za kununulia madawa hazipatikani kwa wakati, malengo ya kuendeleza na kuboresha afya za wananchi hayawezi kufikiwa. Bado kama nchi tuna matatizo ya msingi katika bajeti yetu. Matatizo yaliyopo ni ukosefu wa nidhamu na uwazi katika masuala ya bajeti. Kuna ongezeko la malimbikizo ya malipo au malimbikizo ya madai. Serikali inapata huduma lakini hailipi wale wanaotoa huduma. Serikali ina wafanyakazi, ina walimu wanadai fedha, lakini hawalipi kwa wakati fedha wanazodai. Matokeo yake walimu wanapoteza motisha wa kuweza kuwa wanafundisha vizuri. Kwa hiyo kuwepo na nidhamu ni muhimu sana, pasiwe na malimbikizo ya malipo. Bajeti inayopitishwa na Bunge, tatizo letu lingine, haifanani na bajeti inayotekelezwa na serikali. Makadirio ya mapato ni makubwa kuliko mapato halisi. Bajeti ya fedha taslimu, cash budget, bado ndiyo mwongozo wa utekelezaji wa bajeti. Kwa hiyo unaweza ukapitisha bajeti, nitatoa mfano huu labda mniwazie tu hivi sasa. Mnapitisha bajeti, waziri wa madini alipokuwa anatoa hotuba yake ya bajeti alieleza fedha alizotengewa kwenye bajeti ya maendeleo zilizofika kwenye bajeti ya maendeleo yake, alipata shilingi milioni 100. Ndio alieleza kwenye hotuba, lakini akawa mstaarabu kidogo, hakutaka kueleza fedha zilizotengewa ilikuwa ni kiasi gani, lakini alikuwa ametengewa kama bilioni 2.9 au bilioni 2 na milioni 900. Aloipata ni milioni 100. Sasa utaratibu huo na ulikuwa ni ameisoma bajeti hiyo mwezi wa sita mpaka mwezi wa 4 alikuwa amepokea milioni 100 kutoka hazina. Kwa hiyo inakuwa moja kwa moja unapata picha ya kwamba bajeti inayopitishwa na Bunge sio inayoongoza utekelezaji wa serikali. Ni muhimu kutambua kuwa sheria pekee yake haiwezi kuleta mabadiliko ya msingi. Serikali ina utamaduni wa kutoheshimu na kutekeleza sheria zilizopo. Ni muhimu kuwepo kwa utashi wa kisiasa wa kusimamia na kutekeleza sheria ya bajeti. Kwa hiyo ule utashi wa kisiasa lazima uanze kutoka juu kabisa, bwana mkubwa kabisa rais, na kwenda chini, pawepo na utashi wa kisiasa kwamba bajeti tunayoipitisha ndiyo tutakayoitekeleza. Katika nchi kuna mambo ya dharura, panaweza kutokea mafuriko, panaweza kutokea kimbunga cha maradhi, panaweza kutokea matatizo. Kwa hiyo lazima uwe na utaratibu wa kuweza kushughulikia, lakini bajeti lazima iwe na fungu ambalo pakitokea matatizo tutachukua fungu hili kutumia kwa matatizo yaliyotokea. Misingi mizuri ya bajeti, wataalamu wa mambo ya bajeti wanavyotufahamisha ni kwamba bajeti ya serikali ijumlishe mapato na matumizi yote ya serikali bila kujali taratibu maalum za kuendesha baadhi ya miradi na programu. Kwa ujumla, mapato yote yakusanywe na matumizi kupangwa bila kujali chanzo cha mapato.
Lakini kuna maeneo ambayo kuna uhusiano wa karibu sana kati ya mapato na wanaonufaika na matumizi ya mapato hayo. Kwa hiyo hoja hiyo inapokuwepo, basi unaweza ukatenga fedha hizi zinazotokana na shughuli hizi basi ziende kufanya kazi ya kutoa huduma, kwa sababu zinawanufaisha wale wanaolipa fedha hizo. Kwa mfano, matumizi ya tozo za mafuta na diesel, petroli na diesel, kuweza kutumiwa kwenda kutengeneza na kukarabati barabara. Unaweza kusema kwamba katika hilo uweze ukachukue zile fedha uende ukatengeneze barabara. Lakini uweze ukasema kwamba fedha za wakulima wa tumbaku, kodi ya wakulima wa tumbaku iende kuwasaidia wakulima wa tumbaku, kwa sababu ukifanya hivyo utajikuta kwamba kuna mambo mengine ambayo hayana vianzio vya fedha, kwa hiyo huwezi kuyatekeleza. Kwa hiyo kwa utaratibu huo unakusanya, halafu unazipangia hizo fedha kwa kuzingatia vipaumbele vilivyopo. Utayarishaji wa bajeti unapaswa kuzingatia kufikia malengo ya uchumi mpana, na malengo hayo kwa kawaida huwa ni ukuaji wa uchumi, kudhibiti mfumuko wa bei, akiba ya fedha za kigeni, thamani ya sarafu. Haya ni mambo ya kuzingatia wakati unaandaa bajeti. Matumizi yagawiwe kulingana na malengo ya sera za taifa au sera za serikali, na pia kujenga mazingira mazuri ya utekelezaji wa bajeti. Jambo linaloathiri sana utekelezaji wa bajeti ni uanzishaji wa sera na utamkaji wa ahadi katika
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.